Kanuni 12 za kuinua uchumi wako. Tumewenda na kanuni 11. Leo tunamalizia kanuni ya 12. Fungua Biblia yako pamoja na mimi, kitabu cha Malaki. Kitabu cha Malaki sura ya 3, tutasoma mstari mmoja kwa pamoja mstari wa 10. Kitabu cha Malaki sura ya 3 na mstari mmoja wa 10. Tuna kanuni 12. Kanuni 12 za kibibilia za kuinuka kiuchumi. Tuna kanuni 12 za kibibilia za kuinuka kiuchumi. Nilisema na ninarudia tena kama muhtasari kidogo. Sisi watoto wa Mungu hatuenendi au hatuishi kama watu wa mataifa wanavyoishi. Tambua ya kwamba kuna kitu kinaitwa ufalme wa Mungu na kuna kitu kinaitwa ufalme wa dunia. Sisi ni watoto wa Mungu, tuko katika ufalme wa Mungu, hatuko katika ufalme wa kidunia. Na katika kila ufalme kuna utaratibu wake na kanuni zake za maisha, jinsi gani unatakiwa kuishi. Sasa sisi Biblia inasema hatuenendi kwa kuifuatia dunia hii vile ambavyo inakwenda. Sisi watoto wa Mungu tunaoishi katika ufalme wa kimungu tuna kanuni zetu ambazo zinatawala na kuongoza maisha yetu. Na tusipotambua hilo, tutakuwa tunajikuta kila wakati tunaingia kwenye changamoto, kwa sababu tunagongana na ufalme wa kimungu na ule ufalme wa kishetani au ufalme wa dunia hii. Kwa ni muhimu sana tufike hatua tutambue kwamba sisi watoto wa Mungu tunaishi katika ufalme wa kimungu na tunatakiwa tuishi kulingana na kanuni za kimungu vile ambavyo zinatutaka tuishi. Vinginevyo ufalme huo hautatutambua. Hautotutambua. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nimesema ya kwamba sasa hivi katika ulimwengu wa roho kuna changamoto kubwa ambayo inaendelea. Na hiyo changamoto inayoendelea ni mapambano ya kiuchumi. Ni mapambano ya kiuchumi. Kuna vita vya kiuchumi katika ulimwengu wao. Naweza nikasema kwamba kuna vita ya kiroho ya kiuchumi. Kuna vita ya kiroho ya kiuchumi. Watoto wa Mungu wengi tunapambana katika hilo eneo. Lakini cha kunisikitisha, kuna baadhi ya watoto wa Mungu hawaelewi kinachoendelea. Wao wanafikiri kwamba mambo yako kawaida, kwa sababu kila jambo linalotokea kwenye maisha yao analipima kisayansi. Kila jambo linalotokea kwenye maisha yake analipima kisheria. Kila jambo linalotokea kwenye maisha yake analipima kidunia, uzoefu. Sasa nataka tuelewe, jua ya kwamba sisi watoto wa Mungu, jambo lolote linapotokea lazima tuelewe kwamba limeanzia katika ulimwengu wa roho. Ukiliona jambo limejitokeza katika mwili, tambua ya kwamba sio limeanzia hapo. Jua ya kwamba limeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Na tunapozungumzia ulimwengu wa roho, tunamzungumzia shetani na tunamzungumzia Mungu. Jambo lolote utakaloona limetokea kwako, mtoto wa Mungu, lazima utambue ya kwamba halikuanzia hapo. Kama limetokea sokoni, tambua ya kwamba halikuanzia sokoni. Kama imetokea kwenye biashara yako, tambua ya kwamba halikuanzia kwenye biashara yako. Kama imeanzia kwenye toyo yako, jua halikuanzia kwenye toyo yako, limeanzia kwenye ulimwengu wa roho. Unachokiona kwenye soko ni matokeo ya kile kilichofanyika kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo ni vizuri sana mtoto wa Mungu urudi na kujitathmini na kuelewa ya kwamba vita yako wewe mtoto wa Mungu haiko katika ulimwengu wa mwili. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso sura ile ya 6 na mstari wa 12 ya kwamba vita yetu sisi si katika damu na nyama, bali vita yetu sisi ni katika ulimwengu wa roho.
Kwa hiyo ni muhimu sana mtoto wa Mungu, unapotoka na kukutana na mazingira ya tofauti, lazima ujue ya kwamba unatakiwa kutathmini mambo yako katika roho. Tafsiri katika roho maana yake tafuta tatizo, tafuta chanzo katika roho kwanza. Haleluya. Nilisema ya kwamba kama wewe utakutana na changamoto unayokutana nayo, alafu ukaamua kupigana kisayansi, ukaamua kupigana kidunia, ukaamua kupigana kibinadamu, kimwili, jua ya kwamba hiyo vita utashindwa tu. Haleluya. Sasa hivi watoto wengi wa Mungu tunapambana, hali ya kiuchumi ni mbaya. Hali ya kiuchumi ni mbaya. Ile shilingi 10,000 uliokuwa unaipata mwanzo, ulikuwa una uwezo wa kuitumia siku nzima ikaisha, lakini leo shilingi 10,000 hiyo haiwezi kufika hata saa 6 mchana. Alafu ukifika saa 6 mchana unaanza kujiuliza, hivi nimefanyaje fanyaje? Mbona naona hela haipo? Mbona hela imekwisha? Unapambana kutafuta pesa. Ukiipata hiyo pesa, hata kile ambacho umefanyia hukijui, unakuta hela imefanya nini? Hela imetoweka, hela imeisha. Bwana Yesu atusaidie sana. Na ngoja nikwambie kinachoendelea sasa hivi, ya kwamba sasa hivi kutokana na changamoto ya kiuchumi, shetani alichokikusudia ni kukuharibia wewe imani yako. Hakikishe kwamba anakutoa nje ya imani. Na ndio maana unajikuta ya kwamba changamoto ya kifedha sasa hivi, changamoto ya kiuchumi sasa hivi inakukorofisha na inakugombanisha mwenzako kwenye nyumba yako. Amani yako haipo tena kama vile ilivyo mwanzo. Maana migogoro imekuwa mingi kwa sababu ya pesa. Kwa sababu ya pesa unagombana na wafanyakazi wako, unagombana na jamaa zako, unajigombana na wafanyabiashara wenzako kwa sababu ya changamoto ya kiuchumi, ya kifedha. Haipatikani pesa na ukafanyia mambo unayoyataka. Lakini nataka uelewe ya kwamba ni mkakati wa adui kukutoa wewe mtoto wa Mungu katika msimamo wako wa imani, ili uweze kugeuka na kuiacha imani, na shetani akaweza kufaidika na wewe, kwa sababu siku zimekaribia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sisi watoto wa Mungu tunatakiwa tuelewe, Biblia inatamka maneno mazuri, anasema sisi ni washindi zaidi ya kushinda. Lakini pia natamka anasema vita si yako, vita ni ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maneno mengine Mungu anatuhakikishia mimi na wewe ushindi katika hii vita. Cha msingi kuelewa ni kuelewa kanuni tu, ili uweze ukakaa na kupokea ushindi wako kikamilifu. Na natangaza, na ndio maana nimetangaza tukutane hapa ndani ya siku 7 ili tuweze kutumia kanuni ambazo Mungu ameziweka tuweze kujichukulia ushindi wetu na maisha yetu yaweze kwenda. Tunatakiwa tukopeshe watu wa mataifa. Tunatakiwa tuwe na sura ya kipesa mbele ya watu wa mataifa. Sio watu wa mataifa tuseme sisi vibaya na kukuona ya kwamba mlokole umechanganyikiwa kwa sababu magumu ya maisha ya kufanya uokoke. Hatuokoki kwa sababu ya ugumu wa maisha. Tunaokoka kwa sababu ni wajibu kumpa Yesu maisha yetu, kwa sababu tunatambua ya kwamba baada ya maisha haya kuna maisha mengine yanaendelea. Sema amen. Sema amen. Lakini pia nataka niseme ni akili ya kawaida kabisa ya kibinadamu. Kuna sababu gani ya kupanda kwenye basi na mzigo? Mgeukie jirani yako muulize swali. Mwambie hivi, kuna sababu gani ya kupanda kwenye basi na mzigo? Muulize. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani huko kituo cha basi unasubiri basi ili uweze kusafiri. Alafu una mzigo wako una uzito kama wa kilo 30. Alafu umeingia kwenye basi tayari, safari inaanza, lakini mzigo wako bado uko wapi? Umeuweka kichwani. Nafikiri kila mmoja atakushangaa. Sema jamaa huyu mshamba huyu katoka Matombo Morogoro vijijini nini? Haelewi kama hili ni basi. Hiyo ndiyo kanuni inayoendelea kwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kwa watu wa mataifa. Yaani kwa nini nisiokoke ili nimtwishe mzigo wangu Yesu Kristo ambaye yuko tayari kubeba kwa ajili yangu? Kwa nini kae katika hali ya kupambana mwenyewe wakati yuko kunipambania? Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni akili ya kawaida tu, huhitaji kwenda shule. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana tumeamua kumpa Yesu maisha yetu, kwa sababu Yesu Kristo amekubali kubeba mzigo kwa ajili yetu. Anasema vita si yenu, vita ni ya kwangu. Kwa nini nipigane hiyo vita wakati yuko kunipigania? Kwa nini nichubuke wakati yuko kuchubuka kwa ajili yangu? Yesu yuko kwa ajili yangu. Nimeamua kumpa maisha yangu kwa sababu sihitaji kuteseka wakati Yesu yupo aliyeamua kuteseka kwa ajili yangu. Sema amen. Sema amen. Sema tena amen. Tuna kanuni 12 za kuinua uchumi wako.
Kanuni ya kwanza niitembelea haraka haraka, ya kwamba chagua wa kuambatana naye aliyekuwa sawasawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni yetu ya pili tuliangalia, mshirikishe Mungu katika kila jambo katika maisha yako. Kanuni yetu ya tatu, uwe wakili mwaminifu. Uwe wakili mwaminifu katika jina la Yesu. Namba 4 tukaangalia kwamba kamata neno Mungu, soma neno la Mungu na kulishika. Kanuni ya tano tukaangalia, tukaona ya kwamba inasema ya kwamba kanuni ya tano, uwe na ujasiri na moyo mkuu. Kanuni yetu ya sita tukaona inasema ya kwamba acha kuliangalia tatizo na muangalie Mungu ambaye yeye ndio anayeleta majibu kwenye maisha yako. Kanuni yetu ya saba inasema ya kwamba haijalishi mambo yakoje, unatakiwa kuwa mnyenyekevu ili uweze kuinuliwa kiuchumi. Wewe unatakiwa kuwa mnyenyekevu ili uweze kuinuka kiuchumi. Na kanuni yetu ya 8 tuliangalia na kwenda kwa haraka haraka kwa sababu ni vitu ambavyo tayari tumeshavipitia, ya kwamba amini sauti yake na kuitii. Kanuni yetu ya 8, amini sauti yake na kuitii. Kanuni yetu ya 9 ambayo tuangalia, kanuni yetu ya 9, hakikisha unafanya jambo jipya kwenye maisha yako. Acha kuwa na uoga, jaribu jambo jipya au fanya jambo jipya, kwa sababu ukifanya kile kile ulichokizoea utabaki pale pale ulipopazoea. Kama unataka kitu kipya kitokee kwenye maisha yako, fanya kitu kipya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulizoea kuweka karanga zako kwenye kiboko, kwenye karatasi, sasa toa kwenye karatasi, weka kwenye plastiki, alafu bandika le pale. Jambo jipya na mambo mapya. Haleluya. Kanuni ya 10 tukasema ya kwamba pata washauri na walimu sahihi. Pata washauri na walimu sahihi. Kanuni ya 11 tukaona ya kwamba achana na dhambi ili uweze kufanikiwa na kuinuka kiuchumi. Leo tuko kanuni ya 12 ambayo inasema toa zaka ili uinuliwe. Toa zaka ili ufanikiwe katika uchumi wako. Toa zaka ili uweze kuinuka kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ninapotoa hizi kanuni 12 haimaanishi kwamba ubebe moja utembee na hiyo moja. Hapana. Unatakiwa ukamate zote 12 uhakikishe unatembea nazo. Nimeziweka 12 kwa sababu pia ni wajibu wako kujitathmini. Wapi umepungua, wapi umepungua, ili uweze kuweka mambo sawa sawa. Tumesoma neno la Mungu katika kitabu cha Malaki. Malaki sura ya 3 na mstari wa 10, Biblia inasema leteni zaka kamili. Leteni zaka kamili. Biblia haisemi leteni zaka nusu. Biblia haisemi leteni zaka robo. Biblia inasema leteni zaka kamili. Kwa hiyo issue sio kutoa zaka tu. Issue ni kutoa zaka kamili. Nafikiri Roho wa Mungu ananisisitiza hapa ya kwamba kuna baadhi ya watu wanakuwa na malalamiko ya kwamba hawaoni matokeo ya zaka zao wanazozitoa, lakini kiukweli hawatoi zaka kamili. Unatakiwa utoe zaka kamili ili Mungu aweze kukubariki na we Mungu aweze kufanya kwenye maisha yako au biashara yako. Biblia inaendelea kusema ili kiwemo chakula katika nyumba yangu, ili kiweze kuwepo chakula katika nyumba yangu, mkanijaribu kwa njia hiyo, asema Bwana kwa majeshi, mjue kama sitawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwamwagieni baraka hata isiwepo nafasi ya kutosha au la. Biblia inasema ya kwamba utakapotoa zaka kamili katika shughuli yako inayokuzalishia, ukaitolea zaka kamili, Mungu anasema atafungua madirisha ya mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia haisemi itafungua madirisha ya biashara yako. Biblia inasema atafungua madirisha ya mbinguni, sio madirisha ya biashara yako. Yaani kwa maneno mengine, ukitii kwa kutoa zaka kamili, Mungu anachokifanya ni kwamba anaachilia baraka kutoka mbinguni ambazo hizo zinajitegemea kwa ajili ya kukubariki wewe na kukuinua wewe. Sasa unapotoa zaka kamili, usitegemee kwamba Mungu atafanya tu peke yake Kwa kupitia hiyo biashara yako. Yaani Mungu ameachilia mlango mpana kwamba unafanya biashara ya kuuza karanga, lakini ukitoa zaka kamili kwa kupitia biashara yako ya karanga, Mungu ana uwezo wa kufungua milango mingine zaidi ya hiyo biashara yako ya karanga, na wewe ukabarikiwa. Kwa hiyo kwa maneno mengine, unapotoa zaka kamili, achana na mtazamo wa kuiangalia tu peke yake biashara yako. Mungu ana nafasi ya kufanya mambo tofauti tofauti, makubwa ya tofauti kuliko yale ambayo wewe unayaona kwa macho yako na yale ambayo wewe unayafikiria. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Naomba niende kidogo taratibu na Mungu anisaidie, kwa sababu nahitaji zaidi kuachilia ufahamu kidogo ndani yako, kwa sababu ninaona na nashuhudiwa kwamba ili eneo kidogo lina matatizo au lina shida. Niseme taratibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia imetamka juu ya zaka katika Agano Jipya sehemu kubwa mbili za muhimu. Biblia inazungumza juu ya zaka katika Agano Jipya katika maeneo makubwa mawili. Na naomba tuangalie hayo maeneo. Eneo la kwanza ni katika kitabu Mathayo sura ya 23 na ule mstari wa 23. Mathayo sura ya 23 na ule mstari wa 23. Ole wenu waandishi na Mafarisayo wanafiki, kwa kuwa mnalipa zaka. Pigia mstari neno hilo zaka, za mnanaa na bizari na jira, lakini mmeacha mambo makuu ya sheria, yaani adili na rehema na imani. Hayo imewapasa kuyafanya, wala yale mengine msiaache. Wala yale mengine msiaache. Haya maneno yanazungumzwa na Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe ndo anatoa haya maneno ya kwamba anathibitisha na kupitisha kwamba kumbe tunapaswa kutoa zaka kwenye mambo mengine, lakini pia tukamate masuala hayo ya kisheria kama vile ambavyo maelekezo yanasema juu ya neno la Mungu, lakini tusiache kutoa zaka. Yesu anathibitisha na kupitisha kwamba lazima tutoe zaka. Sasa kuna baadhi ya watu kidogo wamesimama kwa mafundisho mengine yasiyokuwa na kichwa na miguu, wakisema ya kwamba zaka imezungumzwa kwenye Agano la Kale, hakati kitu kinachozungumza juu ya zaka katika Agano Jipya. Lakini tunaona Yesu mwenyewe anazungumza juu ya zaka katika Agano Jipya. Lakini tuangalie pia katika kitabu cha Waebrania. Waebrania sura ya 7 mstari wa 5 mpaka mstari wa 9. Biblia inasema, na katika wana wa Lawi nao wale waupatao ukuhani wana amri kutoa sehemu ya 10 kwa watu wao, yaani ndugu zao, kwa agizo la sheria, ijapokuwa wametoka katika viuno vya Ibrahim. Bali yeye ambaye uzazi wake haukuhesabiwa kuwa umetoka kwa hao, alitwaa sehemu ya 10 kwa Ibrahim, akambariki yeye aliye na ile ahadi. Wala haikanushiki kabisa kwamba mdogo hubarikiwa na mkubwa. Na hapa wanadamu wapatikanao na kufa utwaa sehemu ya 10, bali uko yeye ashuhudiwaye kwamba yu hai. Tena yaweza kusema ya kuwa kwa njia ya Ibrahim hata Lawi apokea sehemu ya 10 alitoa, apokeaye sehemu ya 10 alitoa sehemu ya 10. Tunajua, labda nimalizie mstari ule wa 10, anasema kwa maana alikuwa katika viuno vya baba yake hapo Melkizedeki alipokutana naye. Tunajua hiki kisa vizuri ya kwamba Ibrahim alipotoka kwenye mapambano alikutana na Melkizedeki, na Ibrahim alitoa fungu la 10 kwa kumpatia Melkizedeki. Biblia inasema ya kwamba wakati Ibrahim anatoa fungu la 10 kwenye viuno vyake, watoto wake walikuwepo kwenye viuno vyake. Na kwa sababu watoto wake walikuwepo kwenye viuno vyake, maana yake watoto wake nao wameshiriki kutoa hiyo zaka. Kutoa hiyo zaka. Bwana Yesu asifiwe sana.
Sasa naomba kidogo nieleze maneno machache kidogo kama kihistoria kidogo. Ninakubali kwamba Biblia inaeleza ya kwamba fungu la kumi inatokana na sheria, lakini kiukweli ukichunguza kiukweli, wakati Musa anapewa zile sheria katika ule mlima wa Sinai, swala la fungu la kumi lilikuwa tayari lipo. Ibrahim tunajua alimzaa nani? Isaka. Tunajua Isaka alimzaa Yakobo. Tunajua kama kizazi cha Yakobo kilikwenda mpaka utumwani Misri, na hapo ndipo ambapo Musa naye alipatikana. Tunaona ya kwamba Ibrahim anatoa fungu la kumi kabla ya sheria. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunaona pia naye Yakobo anatoa fungu la kumi kabla ya sheria. Kwa hiyo swala la fungu la kumi, ninaomba tusaidiane hapa kidogo kulingana na vile ambavyo neno la Mungu linasema ya kwamba fungu la kumi katika sheria halipo kama sheria. Fungu la kumi liko katika Biblia kama kanuni ya Mkristo katika maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Narudia tena. Watu wengi wanasema ya kwamba fungu la kumi hatupaswi sisi kutoa sasa hivi kwa sababu ni miongoni mwa sheria zile za Agano la Kale. Lakini tukumbuke ya kwamba sheria za Musa alipewa pale katika mlima ule wa Sinai. Wakati anapewa hizo sheria, tayari fungu la kumi lilikuwa limeshaagizwa na Mungu kutolewa. Tunamuona Ibrahim anatoa fungu la kumi, tunamuona Yakobo anatoa fungu la kumi. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kumbe fungu la kumi alikuwa sehemu ya sheria zile ambazo Musa alikabidhiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu fungu la kumi lilikuwepo kabla ya Musa kuwepo. Kwa maneno mengine, ninaomba tuwe na mtazamo kidogo tofauti. Sikiliza, sheria zipo, sheria zipo. Ukisoma Biblia anasema katika kitabu cha Waebrania, anasema kwamba sheria zipo ili kuitambulisha dhambi. Yaani pasipo sheria hakuna dhambi. Ili dhambi iwepo inabidi ziwepo sheria. Kwa maneno mengine, sheria zipo ili kumfanya mtu awe mtakatifu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui kama ninaeleweka hapa, naongea maneno magumu kidogo. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini neno langu nataka nikutoe mahali, nikuingize mahali siku ya leo. Haleluya. Biblia inasema pasipo sheria hakuna dhambi. Yaani ili dhambi iwepo inabidi ziwepo sheria. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa maneno mengine, mtu utakapozitii sheria zote ndipo hapo unapata kuwa mtakatifu. Kwa hiyo utakatifu wa Agano la Kale ulikuwa unatokana na kuzitii sheria. Sawa? Sisi leo hii hatuhesabiwi haki kwa sababu ya sheria. Sisi leo tunahesabiwa haki kwa kumwamini Yesu Kristo kwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Kwa hiyo hatuzitendi sheria ili tuishi maisha ya utakatifu, hapana. Nataka unielewe vizuri, hatutoi fungu la kumi kwa sababu tunataka tuwe watakatifu, hapana. Tunatoa fungu la kumi kwa sababu ni kanuni ya kibibilia ya kufanikiwa kwako na kuinuka kwako kiuchumi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wa Agano la Kale walitoa fungu la kumi kwa sababu walikuwa wanahitaji kupata utakatifu, kwa sababu ni sheria ya Mungu imetolewa ili aweze kuwa mtakatifu, ili aweze kuingia mbinguni lazima atii na kuzitenda sheria zote. Ikipungua moja hapo amepoteza zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Sisi hapa wa Agano Jipya hatufanyi sheria kwa sababu ondoleo la dhambi letu hazitokani na sheria. Hatuingii mbinguni kwa sababu ya kuzitii sheria. Tunaingia mbinguni kwa sababu tumehesabiwa haki. Haleluya. Na Mungu wetu aliye hai kwa damu ya Yesu Kristo ambaye ametuondolea na kutufutia dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hatutoi fungu la kumi kwa sheria, hapana. Tunatoa fungu la kumi kama kanuni ya kubarikiwa na kuinuliwa kwako kiuchumi. Kwa Nini tunatoa fungu la kumi? Kwa nini tunatoa fungu la kumi? Namba moja, tunatoa fungu la kumi kwa sababu Mungu ametuagiza tufanye hivyo. Tunatoa fungu la kumi kwa sababu Mungu ametuagiza tufanye hivyo. Angalia Kumbukumbu ya Torati sura ya 14 na mstari wa 22. Biblia inasema maneno haya: usiache kutoa zaka ya fungu la kumi katika maongeo yote ya mbegu zako yatokayo shamba mwaka baada ya mwaka. Ili ni agizo. Ili ni agizo. Mstari wa 23 anasema, nawe utakula mbele za Bwana Mungu wako mahali atakapopachagua apakalishe jina lake, zaka ya nafaka zako na divai yako na mafuta yako na wazaliwa wa kwanza wa makundi yako na ng'ombe na kondoo, ili upate kujifunza kumcha Bwana Mungu wako daima. Kwa hiyo kitendo cha kutoa zaka ni sehemu ya ibada. Yaani katika kumwabudu kwetu Mungu. Unajua sasa hivi sisi hatujitengenezei ibada zetu wenyewe. Ibada zetu tayari zishatengenezwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo Mungu anachukua zaka kama ni sehemu moja wapo ya ibada. Unapokwenda kutoa zaka yako, unakwenda kutoa mahali sahihi ambapo Mungu yupo, lakini pia jua ya kwamba unamfanyia Mungu ibada. Ni sehemu ya ibada yako katika kumtolea Mungu nini? Zaka katika mapato yako ya kila siku. Na mtu mmoja akaniambia, mbona Biblia inasema ya kwamba toa mazao ya shambani kwako, toa mazao sijui ya nini, toa. Kwa nini sisi tunatoa pesa? Kwa nini na sisi tusipeleke? Kama baiskeli tupeleke baiskeli, kama ile tupeleke iko. Bwana Yesu tusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Sasa hiyo ni kitu ambayo inahitaji ufahamu mdogo tu wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Vitu vingi tulishatoka kwenye kitu kinachoitwa barter trade system. Yaani biashara inayofanyika bidhaa kwa bidhaa. Hicho kipindi kilishapitwa na wakati kwa sababu kilionekana kwamba kina madhaifu yake. Mimi nilisoma biashara. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa maneno mengine, tunaposema biashara ya bidhaa kwa bidhaa ni kwamba pale ambapo mtu ana mahindi na yeye anataka viazi. Kwa hiyo inabidi mpaka amtafute mtu ambaye ana viazi na anataka nini? Anataka mahindi ili wabadilishane. Bwana Yesu atusaidie sana. Huo udhaifu ulijikuta ni kwamba mtu unaweza ukawa na bidhaa yako ya mahindi na unataka viazi usipate ndani ya mwezi mzima, ukakosa kupata mahitaji yako muhimu kwa sababu ya mfumo huo unaoitwa barter trade system. Bidhaa kwa bidhaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumefika mahali tukaanzisha kitu kinachoitwa pesa. Pesa ni mfumo ambao umewekwa, haleluya, kibinadamu, lakini pia katika kusaidia kuweza kupatia watu mahitaji yao muhimu. Kwa hiyo bidhaa uliyokuwa nayo unaipeleka sokoni na wewe unapewa badilishwa kwa kupewa pesa. Hiyo pesa itakusaidia wewe pia kubadilisha kitu kingine unachokitaka. Kwa hiyo pesa ni kitu ambacho kimekubalika, haleluya, kidunia kama ni sehemu ya kubadilishana katika kufanya biashara. It's a means of exchange kwa bidhaa mbalimbali. Kwa hiyo kimsingi ni kwamba hatumkatazi mtu kuleta fungu lake la kumi kwenye bidhaa anayofanya kama umejisikia kufanya hivyo. Na ndio maana kuna watu hapo wanakuja wanaleta mahindi, wanakuja kanisani wanaleta mbuzi, wanaleta kadha. Hatumfungi mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini tunasema ya kwamba hapa kanisani ili tuweze kufanya majukumu yetu vizuri, huyo mbuzi unayetuletea mpaka tutafute soko tumuuze ili tuweke pesa ya kuweka taa kanisani, tutakuwa ni shughuli. Tusaidie. Ikiwezekana kamuuze huyo mbuzi, tuletee pesa sisi. Pesa itatusaidia kununua balbu kwa wakati na tukamaliza majukumu yetu vizuri. Kwa hiyo swala la kusema kwamba kwa nini tunapeleka pesa, tunapeleka pesa ili kurahisisha utendaji wa kila siku katika maisha yetu. Kwa nini tutoe zaka? Nimesema namba moja, Mungu anatuagiza kufanya hivyo. Lakini namba mbili, zaka inaonesha upendo wako kwa Mungu.
Zaka inaonesha upendo wako kwa Mungu. Zaka inaonesha upendo wako kwa Mungu. Lakini namba tatu, unapotoa kwanza zaka, inamaanisha kuwa Mungu ni wa kwanza katika maisha yako yote. Mungu ni wa kwanza katika maisha yako yote. Nimeunganisha namba 2 na namba 3, nikupe neno moja la Mungu katika Marko sura ya 12 mstari wa 30 mpaka 31. Marko 12 mstari wa 30 na 31. Lakini pia Mathayo sura ya 22 na mstari wa 37. Anasema mpende Bwana Mungu wako kwa akili zako zote. Haleluya. Kwa nguvu zako zote, kwa moyo wako yote. Haleluya. Hii inaitwa fungu la kumi la kwanza. Fungu la kumi la kwanza. Maana yake ni kwamba katika mapato yako unayoyapata, kabla ya kufanya chochote, unatakiwa kwanza kutoa fungu la kumi. Fungu la kumi tunalitafuta kwenye pato lako ulilolipata kabla hujatoa kitu chochote. Hujatoa kodi, kwa sababu Mungu ni wa kwanza kuliko kitu kingine chochote. Kwa hiyo hela yako unayoipata kama ni ya mshahara 200,000, umeandikiwa mshahara wako kwenye maajira yako 200,000, unachotakiwa ni kutoa zaka kwenye 200,000. Sio kwamba umetoa kodi ya mapato, sijui umetoa nini, sijui umelipa madeni, ndio inayobaki ulipe fungu la kumi. Hatutoi fungu la kumi kwenye net pay, tunatoa fungu la kumi kwenye gross pay. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kama unafanya biashara, tunatoa fungu la kumi kwenye faida. Hatutoi fungu la kumi kwenye mtaji. Anayetoa fungu la kumi kwenye mtaji ni yule ambaye amepanda kwenye viwango vya imani. Na nampenda huyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anayejua kwamba nimepata mtaji wangu huu na Mungu ni wa kwanza, akielewa nini siri ya kutoa fungu la kumi, akielewa anasema hapana, kabla sijafanya biashara yangu hii nimepata milioni 2, lazima nichukue fungu la kumi la milioni 2 nimtolee Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu mimi nitaendelea nikijua ya kwamba na kuamini ya kwamba mtaji wangu utakuwa salama pale nitakapoingiza, kwa sababu Mungu atautetea. Anatoa 200,000 kwenye milioni 2 kwenda kama fungu la kumi. Lakini pale unapofanya biashara yako, naomba uelewe kwamba unatakiwa kutoa zaka kwenye faida. Sasa watu wengi hapa kidogo wamepata shida. Naomba nikuingize darasani kidogo. Watu wengi wamepata shida kwa sababu hawaweki mapato na matumizi yao kwenye daftari. Yaani kaanzisha biashara yake ya vitumbua, mtaji wake ni shilingi 10,000. Basi ameshika tu 10,000 hiyo, anafanya biashara. Ngoja nikusaidie, biashara yako yoyote, hata kama ni ndogo kiasi gani, jifunze kuanzia leo kuweka taarifa zako kwenye daftari, matumizi yako na mapato yako andika kwenye daftari. Usipoandika kwenye daftari, hutojua umepata faida kiasi gani. Lakini kanuni ya pili, jitenganishe wewe na biashara yako. Wengi wanajichukulia kwamba wao na biashara ni kitu hiki kimoja. Wewe na biashara sio kitu kimoja. Biashara yako inajitegemea na wewe unajitegemea. Kwa hiyo unapofika hatua unataka chochote kwenye biashara yako, lazima ulipe. Hata kama umefungua duka la rejareja, unauza sabuni, unauza maziwa, unauza mchele, unauza maharage, lazima uelewe kanuni inasemaje ya kibiashara. Kanuni ya kibiashara inasema ya kwamba wewe na biashara yako ni vitu viwili tofauti. Aidha kwamba wewe unaweza ukawa ni mwajiriwa kwenye hiyo biashara, lakini wewe na biashara lazima utambue kwamba ni vitu viwili tofauti. Unapotaka mchele wa kupika kwenye watoto wako, unapotaka maji ya kunywa, hakikisha ya kwamba unalipa. Na ngoja nikusaidie kitu kimoja. Ngoja nikusaidie kitu kimoja. Watu wengi watoto wa Mungu wamefilisika kwenye biashara zao kwa sababu ya tatizo hilo. Kabisa. Yaani anaingia kwenye duka lake, anachukua maji ya kunywa, anachukua maharage, anachukua unga, anaenda zake huko anapika, Anakula na watoto wake. Haandiki kwenye daftari kwamba amekopa ili siku akipata pesa ajue anadaiwa kwenye duka arudishe. Yeye anachukulia kwamba yeye na biashara ni kitu tu sawa. Anakula. Matokeo yake sasa anakula mtaji wote unaisha, aje huku hajui kama kala mtaji. Kwa sababu kila siku anaingia pale anachukua 10,000 anakula. Anaingia pale anachukua 200 anakula. Anachukua pale anachukua 3,000 anakula. Haelewi kumbe faida yake kwa siku ilikuwa ni 2,000 tu, lakini yeye kwa siku anakula 5,000. Maana yake kwamba 3,000 inatoka kwenye mtaji. Kwa hiyo taratibu anakula mtaji, taratibu anakula mtaji. Siku anafika hakuna kitu. Weka kumbukumbu zako kwenye daftari lako. Siku moja niliongea hiki, narudia tena leo. Kumwalika Baba Askofu Michael Peter Imani aje dukani kwako akukubarikie duka lako haimaanishi ndio uchukue vitu kwenye mchele, sijui unga, sukari umpatie alafu ulipi. Kama unampa Baba Askofu zawadi, baraka za sadaka, lipa hivyo vitu, kwa sababu usipolipa utafilisika. Alafu unakuja kusema Baba Askofu hana upako bwana, kaja kuniombea hapa duka langu limefilisika. Sio mimi nina upako wangu vizuri, shida iko kwako wewe. Unakula vitu uweke kumbukumbu. Umempitia Baba Askofu kwa sababu Baba Askofu chukua sukari kilo 3 hapa, Baba Askofu chukua unga, Baba Askofu chukua maharage, alafu ulipi, utafilisika tu. Yaani ni mara 20 Baba Askofu kaja hapo kukubarikia hilo duka, akashandalaizi hapo, afu akamwambia Baba Askofu, Mungu akupe amani ya moyo, nenda kwa amani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapo utabaki na baraka zako vizuri kuliko kujifanya kwamba wewe ni wa rohoni, unachukua hapo vitu milioni 100,000 unampa Baba Askofu alafu urudishi kule, alafu utafilisika tu. Hakikisha ya kwamba mapato na matumizi yako unaandika kwenye daftari yako, ili siku ya mwisho uwe na utaratibu wako unaoeleweka. Sawa? Kama biashara yako ni kubwa, ina wateja wengi, basi hakikisha unafunga hesabu kila wiki. Funga hesabu zako kila wiki ili utafute faida katika wiki, kila wiki. Unasema kwamba mimi kila Jumamosi nafunga hesabu zangu kwa sababu Jumapili sifungui duka, naenda kanisani. Na una wateja wengi, funga hesabu zako kila Jumamosi. Ukifunga pale, pata ujue faida yako ni shilingi ngapi ndani ya wiki umetengeneza. Ukishajua faida umetengeneza shilingi ngapi, cha kwanza toa fungu la 10 kwenye ile faida, peleka kanisani. Alafu kinachobaki sasa ndio utumie. Ni afadhali usile ugali wa siku hiyo kwa sababu faida yako haitoshi vizuri, bora usile, lakini fungu la 10 fanya nini? Umepeleka kwa Mungu. Hiyo ndio kanuni ya kubarikiwa na kufanikiwa kwako. Lakini pia namba 4, kwa nini unatoa zaka? Zaka inainua, haleluya, inainua kumwamini Mungu kwako, inakuinua katika imani kwako. Lakini mwisho namba 5, kwa nini unatoa zaka? Ni kumtii Mungu wako aliye hai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Nizungumze juu ya kanuni 10. Kanuni 10 muhimu za kibibilia juu ya zaka. Sasa hapo twende taratibu kabisa. Kanuni 10 muhimu za kibibilia juu ya zaka. Twende hapo taratibu. Niko darasani hapo. Alafu tutahitimisha mambo vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Namba 1, kanuni ya kwanza. Kanuni ya kwanza. Zaka ni sehemu ya kwanza ya 10. Ni sehemu ya kwanza ya 10. Andika hivyo hivyo. Zaka ni sehemu ya kwanza ya 10. Zaka ni sehemu ya kwanza ya 10. Yaani tunaposema ya kwanza ya 10, maana yake ni kwamba kabla hujatoa chochote, toa kwanza zaka. Na zaka ni sehemu ya 10. Mara nyingi nilipata ufunuo huo, na napenda wakati mwingine ninapozungumza juu ya zaka kuweka hiyo pia nayo. Mimi nilipokuwa nafanya kazi, nina ushuhuda huu. Nilipata huo ufunuo nikasema ya kwamba kwa sababu nikitoa zaka Mungu anahusika na mapato yangu ninayopata. Nikajiwekea utaratibu kwamba mimi kila mwezi nitaongeza zaka. Kama mshahara wangu ni 200,000, najua natakiwa nitoe shilingi 20,000 sehemu ya 10, mimi sitoi 20,000, mimi nitatoa 25,000 kwa sababu nataka iongezeke.
Hiyo sasa ni ufunuo wangu. Sikwambii kwamba ufanye hivyo, lakini kama Mungu atakugusa, fanya alafu uone nini kitaendelea kwenye maisha yako. Kwa hiyo mimi nilimeishi maisha yangu yote nafanya kazi baada ya kuokoka, sio kabla ya kuokoka. Kabla ya kuokoka nilikuwa nisijui chochote, lakini baada ya kuokoka nilitumia hiyo kanuni. Nilipokuwa nimeajiriwa nikawa nalipwa miaka hiyo, Bwana Yesu asifiwe sana, shilingi 300,000 kwa mwezi. Kwa hiyo nilikuwa natakiwa kutoa zaka shilingi 30,000. Haleluya. Mimi nilikuwa natoa 35,000 kama zaka. Na ni cha kujabu kilichojitokeza kwangu, sikuchukua muda. Yaani nikiongeza tu zaka, haichukui muda naongezwa mshahara. Na nikiongezwa mshahara umefika 350,000, sitoi tena shilingi 35,000, natoa 40,000. Sichukui muda, mshahara unapanda tena 400,000. Yaani nimegundua hiyo siri kwenye swala la zaka. Kama unataka Mungu akuongeze, hebu toa zaidi ya zaka kamili unayoijua wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nakuhakikishia utaona muujiza hapo. Sasa huo ni ufunuo kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo sio kanuni ya kibibilia, ni ufunuo. Sasa kama umeguswa na huo ufunuo, usiseme kwamba mbona mimi kwangu haikutokea. Huo ni ufunuo wangu mimi, ulinitokea kwenye maisha yangu. Sasa wewe kama utafanya, fanya kwa sababu umeguswa, lakini sio kanuni kwamba kwako itafanya kazi. Lakini mimi nimemuona Mungu kwa jinsi hiyo. Watu wengi hawainuki kiuchumi, hawapati ongezeko kwa sababu wamekuwa wabahili kwenye pesa zao. Wanambailia hata Mungu. Aliyekupa hiyo pesa ni Mungu, alafu bado unambailia Mungu. Sasa hicho kinakuwa kituko. Ni sawa sawa unakuwa kama mtoto mdogo tu. Mzazi karudi leo, kamletea mtoto pipi. Anachukua pipi anampa mtoto. Mtoto anashangilia, mama kaniletea pipi au baba kaniletea pipi. Alafu mama anamgeuzia kibao mtoto, anamwambia naomba aka aka, mtoto hataki kumpa aka. Sasa wewe, mimi ndio nimekuletea pipi. Haleluya. Nakuomba na unaninyima na mimi mwenyewe pia. Sasa hivyo ndio baadhi ya watoto wa Mungu mbele za Mungu. Mungu amekubariki, alafu bado unambailia Mungu, hutaki kumpa Mungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo kabla ya matumizi yote pamoja na kodi za mapato, toa kwanza fungu la 10. Toa kwanza fungu la 10. Haleluya. Unaweza ukasoma katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati sura ya 14 mstari wa 22 ambapo nimekusomea hapa. Lakini Mithali sura ya 3 mstari wa 9 inasema muheshimu Bwana Mungu wa majeshi kwa mapato yako yote. Mithali sura ya 3 na mstari wa 9. Kanuni ya pili inasema ya kwamba zaka ni ya Bwana. Zaka ni ya Bwana. Ukisoma Biblia ukaelewa vizuri utagundua kwamba hivi zaka sio ya kwako, sio pesa yako au sio mali yako. Zaka ni ya Mungu. Agizo la Mungu limesema kwamba hiyo ni mali ya Mungu. Zaka ni mali ya Mungu. Na ndio maana tunasema ya kwamba mtu yeyote asiyetoa zaka huyo ni mwizi, anamuibia Mungu, kwa sababu Mungu ametoa maelekezo na maagizo kwamba sehemu ya 10 ni ya kwake. Yeye ndo anakubariki, yeye ndo anakupa. Lakini katika mapato yale yote anayokupa ametamka yeye mwenyewe kwamba sehemu ya 10 ni ya kwake, ni mali yake. Kwa hiyo wewe unapokataa kutoa fungu la 10, maana yake unamuibia Mungu. Yaani wewe ni mwizi tu wa kawaida kama vibaka wengine unaowajua. Bwana Yesu atusaidie sana. Na kwa sababu hiyo kuto kutoa zaka ni dhambi. Yaani kuna watu hawatuweza kuingia mbinguni kwa sababu ya dhambi ya kuto kutoa zaka. Kwani dhambi ni nini? Dhambi ni uasi. Uasi wa nini? Uasi wa neno la Mungu. Kwa hiyo vile neno la Mungu limeagiza, ukienda kinyume na lile neno la Mungu umeasi, umetenda dhambi. Sasa kuna watu hapa kanisani wapo kabisa, na wengine nawajua. Sasa sizungumzi kwa ubaya. Unajua mimi kitu kinachonitishia bwana kwenye dhambi, kinachonitishia kwenye dhambi. Hakuna kitu kinachonitishia kwenye dhambi kwa sababu sijui nitakufa saa ngapi. Sijui nitakufa lini. Hivyo hiyo ndicho kitu mimi kinanitisha sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwamba okay, unaweza ukatenda dhambi hapa alafu kumbe dakika moja hiyo hiyo tu mzinga umekufa. Jehanamu. Jehanamu.
Ungekuwepo na fursa ya kusema kwamba Mungu samahani, tulia kidogo hapo, tulia, funga macho kidogo, funga macho kidogo. Kama ingekuwa inawezekana hiyo, labda ingekuwa hivyo. Lakini huwezi kumfungisha macho Mungu ametulia kidogo, hapana. Yeye ndiyo mwamuzi, anafanya vile anavyotaka na ratiba, kanuni zake zilivyo. Sasa wewe mtoto wa Mungu umejikana kwenye mambo mengi sana. Umepigana vita vizuri, lakini zaka tu inakukosesha mbingu kabisa. Watu wengi ambao hawabarikiwi na Mungu, mwisho wake wa biashara na kazi za mikono yao haziko salama. Watu wengi wasiotoa zaka huwa wanafanya ubabaishaji kwenye shughuli zao. Wanatoa rushwa, wanaiba. Hao wengi wasiotoa zaka. Lakini nikwambie, watu wote walio waaminifu mbele za Mungu wanaotoa zaka, mapato yao wanayapata kihalali. Kwa sababu Mungu anatengeneza njia ya baraka kwenye maisha yao. Hawafiki mahali wakaanza kuhangaika. Wengi wanaohangaika ni kwa sababu baraka za Mungu hazipo. Inabidi wafuate na wao. Na mimi nakwambia hili, leo maisha ya leo yamebadilika sana. Amini usiamini, mimi nimewahi kukutana na mchungaji anaiba kabisa, mchungaji anaiba. Bwana Yesu atusaidie. Kwa hiyo tunatakiwa tuwe makini kidogo. Haleluya. Biblia inasema kila mtu atalichukua furushi lake mwenyewe. Kama umeamua kubarikiwa na Mungu, uamuzi utoke kwako mwenyewe. Lakini mimi ni wajibu wangu kukueleza kweli ili uweze kuijua kweli na hii kweli iweze kukuweka huru. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilizungumza na narudia tena. Sijisikii vizuri. Wewe mshirika wangu unaishi maisha magumu. Sijisikii vizuri. Najisikia kunyanyasika. Hata huko unakokwenda huko nakutana na hao watu. Alafu anakuona maisha yako yako duni. Alafu anakuuliza unasali wapi? Sali kwa Baba Askofu Michael Peter. Yule jamaa yule, wa imani yule. Alafu mbona huna hata 10,000? Unaomba omba 10,000. Hilo mimi siwezi kulikubali. Bwana Yesu atusaidie sana. Lazima utoke. Lazima utoke. Bwana Yesu asifiwe sana. Kweli kabisa, naongea na Mungu wangu ananielewa. Lazima utoke. Na mimi ninaelewa kuna vifungo mbalimbali ambavyo shetani anaviachilia kwenye maisha yetu. Wengine wanateswa na roho ya umasikini kwenye familia, wengine wanateswa na roho ya umasikini kwenye ukoo. Zinafuatilia hizo roho, hizo roho zinafuatilia. Kila ukipata pesa janga linatokea. Kila unapata pesa tatizo linatokea. Kwa nini haya matatizo hayatokei wakati huna pesa? Yaani ukishaishiwa huko juu ya mawe, hali mbaya, hamna kinachotokea. Unaungiwa tu, unaungua na jua. Ukipata pesa kidogo tayari. Lazima tuelewe kwamba ni hila ya nani? Hila ya adui. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa hiyo zaka ni ya Bwana. Ukisoma katika Mathayo sura ya 22 mstari wa 21, Biblia inasema mpeni Mungu yaliyo ya Mungu na mpeni Kaisari yaliyo ya Kaisari. Watu wengi hawaangalii kuwa ni kwa Mungu wanatoa pesa. Watu wengi wanaangalia, wanamwangalia mchungaji, watu wanaangalia kanisa. Hili ndio tatizo linalotusumbua sisi. Pesa hiyo ni ya Mungu, sio ya Askofu Michael Peter. Pesa hiyo fungu la 10 ni ya Yesu, sio ya kwangu mimi Askofu Michael Peter. Unamtolea Mungu, unipi mimi. Sasa watu wanamwangalia Askofu Michael Peter, watu wanamwangalia mchungaji anapotoa fungu la 10. Na wengine wanasema kabisa, yaani kwa nini mimi nitoe hela yangu nimpe mchungaji? Mchungaji ana gari, mimi sina gari. Mimi sikuombi hela yako. Mimi nakupa kanuni ya kibibilia ya wewe kufanikiwa katika maisha yako. Si umekubali, si umechagua kuingia katika mfumo huu wa maisha ya kimbinguni? Sasa kama umeamua kuishi maisha haya ya ufalme wa Mungu, kuna kanuni zake, na mimi nakupa kanuni za kimungu. Bwana Yesu atusaidie sana. Kwa taarifa yako, na mimi mwenyewe natoa zaka.
Yaani nakueleza, nenda kule ofisini kwenye fedha kule, waambie naombeni nione listi ile rekodi ya Baba Askofu Michael, anatoa zaka au hatoi zaka? Na mimi natoa zaka. Na bahasha yangu hii hapa. Imeandikwa hapa M80. Yaani Michael, mimi jina langu la kwanza naitwa Michael. Haleluya, jina zuri sana. Michael 80. Na mimi natoa zaka. Yaani mimi sikwambii kitu ambacho mimi sikiishi. Nakwambia kitu ambacho mimi nakiishi na pia ninaona kwamba nini kinaendelea. Mungu hasemi uongo. Ndio jirani yako mwambie toa zaka, mambo yaende. Biblia inasema katika kile kitabu cha Walawi, Walawi sura ya 27 mstari wa 30. Biblia inasema ya kwamba zaka ni ya Bwana. Tambua kwamba unampa Mungu hiyo pesa ya zaka na wala sio mchungaji au kanisa. Wengine wanahoji ukiwaambia hapa kanisani, jamani yetu tufanye mchango tununue viti hapa kanisani, viti vimechakaa sana. Nasema sasa tunachanga changa pesa za nini? Yaani na kanisa lote kubwa hili tunatoa zaka, tunatoa sadaka, sasa tuchange tena ya nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie. Mtu yeyote anayehoji kuhusiana na zaka, mtu yeyote anayehoji kutokana na sadaka, huyo mtu hana imani, hana imani. Kwa sababu huelewi kwamba unachotoa unampa Mungu, wewe una mtazamo wa kibinadamu kwamba unatoa hiyo hela unampa mchungaji. Humpi mchungaji hiyo hela, sio ya mchungaji, hiyo hela ni ya Mungu, ni ya Yesu Kristo. Katika kitabu cha Biblia neno la Mungu linasema wazi, zamani wale wa Israel walikuwa wanapeleka fungu la 10 kwa kuhani mkuu. Wanapeleka kwa kuhani mkuu. Leo kuhani wetu mkuu anaitwa Yesu Kristo. Kwa hiyo unapotoa leo zaka, humpelekei mchungaji kulingana na neno la Mungu, unampelekea kuhani mkuu ambaye anaitwa Yesu Kristo. Kwa sababu agano la kale lilikuwa ni kivuli cha kutupeleka agano jipya kwa Yesu Kristo. Haleluya. Kwa hiyo badilisha mtazamo wako kwamba eti ukitoa fungu la 10 unampatia mchungaji, ukitoa fungu la 10 unampatia, unalitolea kanisa. Weka mtazamo wako kwamba unamtolea nani? Unamtolea Mungu wako. Na hiyo itakusaidia kukupa upenyo. Kwa sababu kuna wengine hawabarikiwi kwa sababu mitazamo yao wanatoa kama sheria fulani hivi, wanatoa kwa sababu ya kumwogopa mchungaji. Usitoe zaka kwa sababu ya kumwogopa askofu bwana. Unipi mimi, unampa Yesu wako. Hello? Hello? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Haleluya. Kanuni ya tatu. Kanuni ya tatu inasema tunapeleka zaka zetu kwa Yesu. Waibrania sura ya 7 mstari wa 8. Tunapeleka zaka zetu kwa Yesu. Waibrania sura ya 7 mstari wa 8. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo utasoma hapo Waibrania sura ya 4 mstari wa 14 mpaka 16 inasisitiza hilo jambo pia kwamba tunapeleka zaka zetu kwa Yesu. Naomba tusome katika kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9. Biblia inasema katika kile kitabu cha Mithali sura ya 3 mstari wa 9 na wa 10 inasema, mheshimu Bwana kwa mali yako na kwa malimbuko ya mazao yako yote, ndipo ghala zako zitakapojazwa kwa wingi na mashinikizo yako yatafurika divai mpya. Mheshimu Bwana kwa mali yako. Kwa hiyo kwa maneno mengine, kutoa zaka ni ibada. Kutoa zaka ni ibada. Sio kitu tu cha kawaida kawaida.
kama watu ambao wanakichukulia kimazoea. Nimepeleka zaka sawa, sijapeleka zaka sawa. Najua kuna watu wengine maisha yao sio ya kumaanisha hivyo. Nyumbani kwake hamaanishi, kazini kwake hamaanishi, kanisani nako hamaanishi. Yaani yuko yuko tu. Na mkeo kwako humaanishi. Hivyo hivyo ndio hivyo hivyo humaanishi. Sasa ni vizuri ufika hatua, geuza kidogo mtazamo wako. Ishi maisha yanayoeleweka mbele za Mungu. Toa zaka. Toa zaka. Kanuni namba 4. Toa zaka au tunatoa zaka zetu kwa imani. Tunatoa zaka zetu kwa imani. Biblia inasema katika kitabu cha Waebrania sura ya 11 mstari wa 6, pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Pasipo imani haiwezekani kumpendeza Mungu. Tutoe zaka kwa imani. Usitoe zaka kwa woga. Unatoa zaka huku unawaza, sijui mtoto wangu atapata ada, sijui mtoto wangu atakula nini. No, toa zaka kwa imani. Muamini Mungu unapopeleka zaka yako. Maana yangu ni hili, amini neno la Mungu vile ambavyo linasema. Unapopeleka zaka yako, amini nini kile ambacho Mungu ameongea juu ya zaka. Mungu amesema ukimjaribu kwenye mapato hayo yako, Mungu amesema atafungua madirisha ya mbinguni, atakubariki, lakini anasema atamkemea yule alaye. Haya magonjwa yanakufuatafuata kwa sababu inatumia pesa yako, anaiba pesa yako kwa sababu unatoa zaka pasipo imani. Toa zaka kwa imani. Muamini Mungu. Amini ya kwamba Mungu atakubariki. Amini ya kwamba Mungu atafanya. Hivi ni vitu vya rohoni, sio vitu vya kimwili. Achana na kupima zaka kimwili. Tembea kiroho, fanya mambo kwa imani. Hicho ndio kinawapelekea watu. Mtu kafuatwa sijui na wageni, sijui na babake mdogo, baba mdogo anaumwa, anachukua hela ya zaka, anaamini kwa wake, ngoja nimpatie tu babangu mdogo kwa sababu anaumwa sana. Hela ya Mungu ya zaka unampelekea babako mdogo, si unatafuta tatizo? Ni kwa sababu huna imani ndio maana. Lakini ungekuwa na imani ungejua ya kwamba nitamtolea Mungu hii zaka, na bado Mungu ataweza kumponya babangu mdogo, bado Mungu atafanya njia kwa babangu mdogo na mambo yatakwenda sawa sawa. Sasa utapeleka hiyo hela kwa babako mdogo, umekataa kutoa zaka, hela inatumika na ugonjwa unaongezeka kule, hela haitoshi, bado utahangaika na ugonjwa hauponi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima tutoe zaka kwa imani. Tumwamini Mungu wakati tunafanya hivyo vitu ambavyo Mungu ameviagiza katika maisha yetu. Haleluya. Usitoe zaka kwa woga, usitoe zaka kwa hofu, fanya kwa imani. Kanuni ya tano. Kanuni ya tano. Fungua Biblia yako katika kitabu cha Kumbukumbu ya Torati. Kumbukumbu ya Torati sura ya 26 mstari wa 2 na mstari wa 3. Twaa malimbuko ya ardhi utakayoyavuna katika nchi akupayo Bwana Mungu wako, ukayatie katika kikapu, ukaende hata mahali pale atakapopachagua Bwana Mungu wako, ili alikalishe jina lako huko. Mstari wa 3, ukamwendee kuhani atakayekuwapo siku zile, ukamwambie, ninakiri leo kwa Bwana Mungu wako ya kuwa nimeingia katika nchi Bwana aliyowaapia baba zetu ya kwamba atatupa. Biblia inasema naye kuhani, mstari wa 4, ataipokea kikapu mkononi mwako, akiweke chini mbele ya madhabahu ya Bwana Mungu wako. Sio kila mahali tu unaruhusiwa kwenda kutoa zaka. Na hili ni tatizo. Watu wanajitolea tolea zaka tu ovyo ovyo. Hapana. Ukitoa zaka mahali ambapo sio sahihi, huwezi kubarikiwa. Zaka unatoa kwa mchungaji wako anayekulea kiroho. Narudia tena. Zaka unatoa kwa mchungaji wako anayekutunza kiroho. Sio kila mahali unapeleka zaka.
Mwingine anasema Bwana kanifunulia, Bwana kaniambia nimpelekee zaka fulani. Sina neno na wewe, wewe na Mungu wako sawa. Lakini kanuni ya kibiblia inaonesha kwamba zaka unatoa pale ambapo kwa mchungaji wako, kwenye madhabahu ambayo unaabudu. Baba Askofu, Biblia imesema mbona wageni watakula zaka hiyo, wajane watakula zaka. Sawa, nakubali. Sio wewe unatakiwa kuwapelekea hao. Wewe utakapotoa kwenye madhabahu, mchungaji wako ni wajibu wake kutambua kwamba kuna wajane au hakuna wajane, kuna wageni au hakuna wageni. Sio wewe. Wewe lete zaka hapa. Alafu ni wajibu wangu mimi sasa kujua kuna mjane anahitaji kupewa au hakuna. Sio wewe. Sio wewe unachukua huko unaenda unachukua zaka yako unampelekea mjane kumechemsha. Wewe peleka zaka yako kwenye madhabahu kwa mchungaji wako. Hello? Baba Askofu, mimi Mungu kaniambia sawa, kama Mungu akwambia mimi sina neno bwana, mimi nitapingana na Mungu bwana. Mimi nani bwana? Kama Mungu akwambia sawa fanya. Lakini usiishie hapo. Mungu tabia zake bwana zinaeleweka. Akikuagiza kitu lazima akwambie na matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani kanuni ya Mungu iko hivi. Yaani Mungu akiamua kuachia ufunuo, yaani akienda kinyume na ile kanuni, lazima atakupa sababu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa lazima tuone ile sababu inatimia kama kweli umeenda sawa sawa. Hello? Hello? Sasa nisikilize vizuri. Kama wewe shida yako ni kwamba kwa nini tunapeleka zaka nyingi hivi kwa baba askofu, si ndio baraka zenyewe nimebarikiwa? Yaani mi kuwa na watu hivi, si Mungu kanibariki? Sasa kwa nini unagoma wewe baraka za Mungu? Kana kama mtazamo wako unapeleka zaka kwa Askofu Michael. Sasa mimi kama baba askofu Michael, Mungu kanibariki, kanipa haya watu. Sasa shida inatoka wapi? Lete zaka. Sasa kwa nini niishi maisha kama nina washirika watano wakati Mungu kanipa 10,000? Sijui kama naeleweka hapo. Yaani sina sababu ya kuishi maisha ya mchungaji mwenye kondoo 20 wakati Mungu amenibariki amenipa kondoo 2000. Kwa nini nisiishi kwa kiwango cha kondoo niliokuwa nao? Kwa nini niishi maisha ya chini? Kama mtazamo wako unaniletea mimi zaka. Na kwa taarifa yako, mimi kuishi maisha magumu wakati hutoi zaka, laana kwako. Yaani kama ninakaa mimi nakosa chakula nyumbani kwangu, mimi nalia sina chakula, na kwa sababu yako wewe hutoi zaka, hauko salama. Yaani nakueleza kweli, hauko salama. Haiwezekani mchungaji wangu Abela pale analia mtoto anashindwa kwenda shule, hana ada, eti kwa sababu mtu fulani hataki kutoa zaka. Yaani kwako lazima iwe laana tu. Nakueleza, sina sababu ya kukuficha, kwa sababu ni vizuri nikueleze ukweli, uelewe ukweli. Maana unaweza kusema mimi nilikuwa sijui. Yaani mimi nina watu 2000 hapa, alafu nakosa petroli ya kuweka kwenye gari. Kweli? Inawezekana kweli? Halo. Wangapi wamebarikiwa? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Kanuni ya sita nasema zaka utunza 90% iliyobaki. Kanuni ya sita, zaka utunza 90% iliyobaki. Yaani 10% unapompa Mungu, 90% inayobaki ile mikononi mwako wewe, nyingi kuliko ile unayotoa. Lakini kanuni ya kibiblia inasema ya kwamba ile 90% unaobaki nayo inatunzwa na Mungu kwa ile 10% uliotoa. Kwa hiyo kama uelewe ya kwamba Mungu unapomtolea fungu la 10, ile 90% inayobaki Mungu anaiangalia, Mungu anaitunza, Mungu anaiatamia, na inafanyika baraka na kufanyika utoshelevu katika mahitaji yako yote. Mungu anatekea. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Biblia inasema Mungu atamkemea yule alaye. Hakupatikani utoshelevu kwa sababu wanaibuka wale wezi wezi wanakula pesa yako. Sasa ukitoa zaka, Mungu anasema anamkemea yule alaye, hatoibuka kula hiyo pesa, itakutosha na itabaki.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kanuni ya 7 inasema zaka ndio eneo pekee Mungu anasema mnijaribu. Zaka ndio eneo pekee ambalo Mungu anasema mnijaribu, muone kama sitowafungulia madirisha ya mbinguni. Sasa anaposema Mungu mnijaribu, haimaanishi kwamba unatoa zaka mara moja alafu unakaa unasubiria uangalie. Haimaanishi hiyo. Mungu anaposema toa zaka, anataka utoe zaka, maana yake ni kitendo chenye kuendelea, kitendo chenye kudumu. Unapomuita mtu mkulima, maana yake huyo mtu anaendelea kulima katika maisha yake. Yaani kulima au kilimo ni mfumo wa maisha yake. Na Mungu anaposema ya kwamba tumtolee zaka, tuwe watu wa kutoa zaka, sio jambo la kujaribu. No, swala hapa linazungumziwa ni swala la kuthibitisha ile imani ambayo unatakiwa kuwa nayo katika maisha yako ya kumtolea Mungu. Kumtolea Mungu zaka inatakiwa iwe ni mfumo wa maisha yako. It's a lifestyle. Sio umetoa zaka leo, kesho umekaa umesubiri kwanza unataka uone madirisha mbinguni yamefunguliwa ndio utoe tena. Hiki kitendo kinatakiwa kuwa ni endelevu kwenye maisha yako. Haleluya. Unaposema huyu ni mkulima, huyu ni mkulima, maana yake huyu mtu ni mtindo wake wa maisha. Na wewe unapotakiwa kuwa mtoaji zaka, unatakiwa kuwa mtoaji zaka, kwamba ni mtindo wa maisha yako. Namba 8, kanuni ya 8. Utoaji zaka ni muunganiko wa agano. Kisoma kitabu cha Yoshua sura ya 7 mstari wa 11 mpaka mstari wa 12. Kwa maneno mengine, usipokuwa unatoa zaka, maana yake unajitoa wewe mwenyewe kwenye agano la baraka. Kutoa kwako zaka kuna kuunganisha wewe na agano la haki ya kisheria ya baraka za Mungu katika maisha yako. Maana yake ni kwamba Mungu anaingilia kati masuala yako ya kiuchumi. Mungu anaingilia kati. Kanuni ya 9, Mungu alitengeneza zaka kwa faida yetu sisi wenyewe. Mungu alitengeneza zaka kwa faida yetu. Yaani Mungu kwa sababu anatupenda, Mungu anataka tufanikiwe, Mungu anataka tuendelee, Mungu anataka tuinuke kiuchumi, ndio maana akaweka zaka. Kwa hiyo zaka haiko kwa ajili ya Mungu. Yaani Mungu alipokuwa anaweka zaka, lengo lake ni kuhakikisha mimi na wewe tunafaidika. Mungu anataka tuinuke kiuchumi. Ukiangalia zaka unamuona upendo wa Mungu juu ya maisha yako, kwamba Mungu anataka uinuke, Mungu anataka upande kiuchumi, ndio maana kaweka zaka. Mungu ameweka zaka kwa sababu anakuwazia yaliyo mema. Mungu hataki kuona unaishi maisha ya kimasikini. Mungu hataki kuona unaishi maisha ya kuemea emea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kuna jamaa mmoja nilikutana naye siku ya jana. Nilijisikia kidogo vigumu sana, shida nilijisikia. Sasa nikawa nawaza tu mwenyewe peke yangu, narudi nawaza tu mwenyewe ofisini. Kwa hiyo akaniambia kwamba huyo mtu, rafiki yangu huyo kastaafu kazi. Baada ya kustaafu kazi akalipwa pesa yake ya mafao. Baada ya kulipwa pesa yake ya mafao akanunua vitu vingi, akafanya biashara. Akanunua na toyo, akanunua na nini, akanunua nini. Lakini siku mbili tatu vyote vikafa, vyote vikafa, vyote vikafa. Sasa kumbuka hiyo hela yenyewe ndio ya nini? Ndio ya wanaita nini? Kiinua mgongo, wanasema kwamba ndio mafao. Hauna pesa tena. Alafu zinakufa yote, vyote zinakufa, zinaondoka. Hicho sio kitu cha kawaida. Ni kitu ambacho kinatengeneza maumivu na masumbufu makubwa. Bwana Yesu atusaidie sana. Nilijisikia nimuulize, lakini ulikuwa unatoa zaka? Japokuwa sikupata hiyo nafasi. Sijui sababu kubwa ni nini, lakini najaribu kuangalia hatari ambayo inakuwepo. Pesa yako umeipata ya mkopo, alafu inapotea tu ghafla. Umeipata pesa yako ya mwisho inapotea. Sasa ni vizuri tujipange vizuri, tukae kwenye kanuni ili tusije tukapata hasara zingine ambazo hazistahili kupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatuwazia yaliyo mema. Haleluya. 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 Kanuni ya 9. Nimesema kwamba Mungu alitengeneza zaka kwa ajili ya nini? Kwa ajili yetu. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu alitengeneza zaka kwa faida yetu. Na labda nizungumze kidogo hapa kabla sijaenda kwenye kanuni ya mwisho, nisikilize tu hapa vizuri kwamba hatutoi zaka, hatutoi zaka. Haleluya. Bali zaka tunarudisha kwa Mungu. Hatutoi zaka, tunarudisha zaka kwa Mungu. Kwa sababu hiyo pesa sio ya kwako, hiyo pesa ni ya Mungu. Kwa hiyo hatutoi zaka, bali tunarudisha kwa Mungu. Ningependa ikae hivyo. Biblia inazungumza vizuri katika kitabu cha Luka sura ya 16 mstari wa 10 na wa 11. Anasema usipokuwa mwaminifu kwenye mambo madogo na kwenye mambo pia makubwa hautoweza kuwa mwaminifu. Maana yake ni kwamba usipokuwa mwaminifu kwenye zaka, ambacho ni kitu kidogo, usitegemee kama Mungu atakuinua. Usitegemee kama Mungu atakupa vitu vikubwa. Unapofanya biashara, unapofanya kazi, unategemea kuinuka, viwango vyako vya kiuchumi viongezeke. Sasa unapokuwa sio mwaminifu kwenye zaka, Mungu hatokuinua, Mungu hatofanya mambo makubwa, Mungu hatoinua biashara yako. Kwa hiyo lazima ujitahidi kuwa mwaminifu kwenye hicho kidogo ulichokuwa nacho, ili Mungu aendelee kukuinua hatua hadi hatua. Kanuni ya 10 na ya mwisho, utoaji zaka ufungua malango au mlango wa baraka. Utoaji zaka ufungua mlango wa baraka. Kumbukumbu ya Torati sura ya 26 mstari wa 10 na wa 11, Biblia inasema, na sasa tazama. Kumbukumbu ya Torati sura ya 26 mstari wa 10 na wa 11, Biblia inasema maneno haya. Kumbukumbu ya Torati sura ya 26 mstari wa 10 na wa 11, Biblia inasema, na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, e Bwana, kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako. 20:11 anasema, ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa na nyumba yako wewe na Mlawi na mgeni aliye kati yako. Nitarudia hapo, Kumbukumbu ya Torati sura ya 26 mstari wa 10 na wa 11. Katika kanuni yetu ya 10 na ya mwisho anasema, na sasa tazama, nimeleta malimbuko ya mazao ya ardhi ulionipa, e Bwana, kisha ukiweke chini mbele za Bwana Mungu wako, ukasujudu mbele za Bwana Mungu wako, ukayafurahie mema yote ambayo Bwana Mungu wako amekupa na nyumba yako wewe na Mlawi na mgeni aliye kati yako. Mungu anasema ya kwamba utakapopeleka sadaka yako ya zaka, unapopeleka madhabahuni pa Bwana, Mungu anasema ya kwamba hukanene maneno juu ya hiyo sadaka yako ya zaka. Mungu anaachilia baraka ambazo zitakufanya wewe upate kula kwa amani, upate kula kwa furaha, upate kufanyika baraka. Kwa maneno mengine, Mungu atakuinua siku hadi siku katika maisha yako ya kila siku. Wengi hapa tupo tumeokoka, lakini hatupendi wageni nyumbani. Kwa nini watu wengi hapa hawapendi wageni nyumbani? Hawapendi wageni nyumbani kwa sababu hawana kitu. Yaani shida iliyokuwepo hapa ni kwamba mgeni akija tutagombana kwa hiki kilichokuwepo tu peke yake. Shida iko hapo. Unafika hatua unakuwa mchoyo, mbaili, hutaki wageni nyumbani kwa sababu ya umasikini. Huna kitu. Umepanda, umekuwa na roho mbaya kwa sababu ya ubinafsi uliokuwa nao, kwa sababu huna kitu. Lakini nini shida? Hutaki kumtolea Mungu. Umekuwa mbaili kwako mwenyewe na ndugu zako mpaka na Mungu pia. Mungu anasema utakapomtolea Mungu zaka, tambua kwamba hiyo ni ibada maalum. Lakini pia tamka neno kwenye hiyo zaka yako. Sema na Mungu wako aliye hai. Mjulishe, muabudu Mungu wako aliye hai. Usitoe zaka kama mazoea. Tukiita hapa watu kuja kutoa zaka, na jaribu kuangalia vile watu wanavyokuja kwa staili za ajabu ajabu. Kila mtu ana staili yake. Bwana Yesu atusaidie sana.
Wengine anavuta miguu, anakuja kumtolea Mungu. Lakini tukitambua kama ni ibada, tutaheshimu hiyo sadaka yako uliyokuwa nayo, utaheshimu mbele za Mungu, utaibeba kwa imani, utaibeba kwa nidhamu, utaibeba, utaiweka vizuri, utaitunza vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu unajua ya kwamba hii ni sehemu ya ibada yangu kwa nani? Kwa Mungu. Hutoleta vitu vilivyopindapinda, hutoleta noti zilizochanika, hutoleta sadaka zisizokuwa na kichwa na miguu, hutoleta sadaka zilizokuwa kilema. Hiyo ni ibada. Mtu analeta sadaka iliyo kilema kwa sababu haelewi kama hiyo ni sehemu ya ibada. Mungu anaiheshimu hiyo zaka, hiyo ni sehemu ya ibada. Unaleta vitu vilivyokuwa vilemavu kwa sababu huelewi nini maana ya ibada au zaka mbele za Mungu. Na ndio maana Mungu hafanyi kitu kwenye maisha yako kwa sababu wewe mwenyewe huiheshimu hiyo zaka, na Mungu naye atakuheshimu vipi? Kama wewe mwenyewe huiheshimu, na Mungu naye hataiheshimu. Lakini kama wewe mwenyewe utaamini kwamba unafanya ibada kwa Mungu, utaheshimu, utaiweka vizuri hiyo sadaka yako, utaiweka vizuri kwenye bahasha yako, utatunza bahasha yako, utaweka noti zinazoeleweka mle. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ninakuomba mbele za Mungu aliye hai, badilisha mtazamo wako katika swala la zaka, ili Mungu akubariki kiuchumi, ili Mungu akuinue kiuchumi. Moja ya kanuni, toa zaka. Natambua kwamba zaka ni sehemu ya ibada, sio kitu tu hivi cha kawaida kawaida. Hapana, ni ibada. Toa zaka yako kwa mtazamo wa ibada. Mheshimu Mungu na mapato yako, mheshimu Mungu na mali zako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sababu sisi utaratibu wetu hapa, zaka huwa tunaigawa kwa watumishi wote wa hapa kanisani. Kwa hiyo sio kama ni hela ambayo inaenda kwa mtu mmoja maalum, hapana. Zaka inakusanywa hapa, inapatikana, inachanganywa na sadaka inapatikana, then inagawanywa kulingana na mahitaji tulionayo. Kwa hiyo usiwe na mtazamo kwamba zaka ikitolewa hapa inaenda kwa baba askofu. Hapana, hatuishi hivyo. Mimi nagawiwa posho yangu kwa kiwango maalum na sina mamlaka ya kwenda zaidi ya hicho kiwango ninachopewa. Mchungaji Pearson naye ana kiwango chake cha posho, Mchungaji Abela naye ana kiwango chake cha posho, na watendakazi wengine nao hivyo hivyo. Hakuna mtu ambaye hapa anamiliki kama kumiliki zaka au zaka. Hatuko hivyo. Kila mmoja, na nimepangiwa, sio kwamba nimejipangia mwenyewe, nimepangiwa hiyo posho. Halo? Kwa hiyo mtazamo wako kufikiri kwamba namtolea baba askofu sio sahihi. Wewe mtolee Mungu wako, na Mungu wako aliye hai atakubariki.